Nikukaribishe tena kwa mara nyingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na tunaelekea huko Mashariki ya Kati ambapo Hamas imekubali kuachilia mateka 9. Haya yanajiri baada ya redio ya jeshi kuripoti kuwa Israel inataka kuachiliwa kwa mateka 10 badala ya mateka 5 waliokubaliwa hapo awali. Kupitia shirika la habari la Reuters limeandika kwamba Hamas imekubali kuachilia mateka 9 wanaoshikiliwa huko Gaza, huku shinikizo likitolewa kwa kundi hilo la wapiganaji wa ukanda wa Gaza kuachilia mateka wengine, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Kiarabu siku ya Jumatatu. Hata hivyo, duru za Kipalestina na Misri ziliambia shirika la habari la Reuters kuwa duru ya hivi punde zaidi ya mazungumzo ya kusitisha mapigano na utekaji nyara mjini Cairo yalimalizika bila mafanikio yoyote. Duru za habari zinasema Hamas imeshikilia msimamo wake kwamba makubaliano yoyote lazima yatasababisha kumalizika huko katika ukanda wa Gaza. Lakini kumbukwe, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitangaza kwamba hata kama kutakuwa na vita baina yao na kundi hilo la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas, lakini wakumbuke kamwe vita haiwezi ikasitishwa hadi pale kundi hilo la wapiganaji la Kipalestina litakapoondoka katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Israel inasema haitamaliza vita hadi Hamas itakapokomeshwa. Kundi hilo la wapiganaji la Palestina limefutilia mbali pendekezo lolote la kuweka silaha chini. Kundi hilo limesema kamwe halitoweza kufuata matakwa ya Benjamin Netanyahu kwamba waondoke katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Lakini licha ya kutokubaliana huko kwa msingi, duru za habari zinasema ujumbe wa Hamas unaongozwa na mkuu wa Gaza wa kundi hilo Khalil Al-Hayya umeonyesha kubadilika kidogo juu ya mateka, na imeelezwa kwamba Israel nayo itawachilia huru wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa iwapo makubaliano ya amani yataongezwa. Mateka 10 wanaweza kuachiliwa. Chanzo cha habari kutoka Misri kiliambia Reuters kwamba pendekezo la hivi punde la kurefusha mapatano hayo litafanya Hamas kuachilia huru idadi iliyoongezeka ya mateka. Hamas imeomba muda zaidi kujibu pendekezo la hivi punde, chanzo kutoka Misri kilieleza. Hamas haina tatizo, lakini inataka kuhakikishiwa na Israel ikubali kuanza mazungumzo ya awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kusababisha kumalizika kwa vita, chanzo cha Misri kilisema. Takribani mateka 33 wa Israel waliachiliwa huru kutoka kwa Hamas badala ya mamia ya wafungwa wa Kipalestina wakati wa awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano iliyodumu kwa wiki 6 iliyoanza Januari, lakini awamu ya pili ambayo ilikusudiwa kuanza mwanzoni mwa Machi na kusababisha mwisho wa vita haikuwahi kuzinduliwa. Sisi wa Misri amekutana na Amir wa Qatar, ambapo viongozi wa nchi mbili za Kiarabu ambazo zimeongeza juhudi za upatanishi wa kusitisha mapigano wamesema kwamba ni wakati sahihi wa kuona ni namna gani wataweza kuhakikisha vita hivi vinaisha. Chanzo cha habari cha Misri kilisema Sisi ametoa wito wa kuongezewa dhamana ya kimataifa kwa makubaliano ya usitishaji wa vita zaidi ya yale yaliyotolewa na Misri na Qatar zenyewe. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.